Hatukuisema? Ya mshahara wangu ulikuwa. Tuendelee. Kwa sijui tutaponaje. Labda hawa wazungu hawa mabeberu hawa watuonee huruma waache. Electoral system, mfumo wetu wa uchaguzi. Na hili ni swala nimesema tuangalie about nani politics zetu. Na mojawapo ya maswala muhimu kabisa ya kuangalia ni maswala ya our electoral system. Na mimi na hofu sana. Na hofu sana. Naangalia jinsi ambavyo tunajipanga na nini? Na uchaguzi. Tunajipanga na uchaguzi ujao. Na tunajipanga as if hakukuwa na 2020, as if hakukuwa na 2019, as if hatujui matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi, as if CCM hawajakataa maridhiano. Wamekataa maridhiano in writing. Wametukatalia kwa maandishi, kwa sababu tulipeleka sehemu kubwa ya mapendekezo yetu ya maridhiano centered around electoral reform na constitutional reform. Kitu gani kinahitaji kubadilishwa wapi and how and when, ili twende kwenye uchaguzi ujao tukiwa na mfumo mpya wa uchaguzi. Wametukatalia kata kata and in writing. And then tunajiandaa na uchaguzi ujao as if it didn't happen. Inanipa mimi hofu sana. Inanipa mimi hofu sana. Na haya maswali sio marahisi. Maswali sio marahisi. Kwa sababu tufanyeje? Tusiende au twende? Tusipoenda itakuwaje? Tukienda itakuwaje? Mimi naamini the window tulionayo is closing very fast. Hiyo dirisha la muda wa kufanya mabadiliko linafunga kwa haraka kweli. Halijafunga bado. Halijafunga bado, lakini linafunga kwa haraka kweli. Nafikiri katika mojawapo ya vitu ambavyo tunahitaji kuvipigia kelele sana, na vitu ambavyo kama mnatupenda mnahitaji kutupigia kelele sana, ni kuuliza hivi nyie mnajipangaje na uchaguzi as if hakukuwa na 2020 na hakukuwa na 2019 and as if mmekubaliwa hoja zenu kwenye maridhiano. Tumekataliwa kwa maandishi. Samia na CCM yake baada ya kutuzungumzisha kwa mwaka mzima Kutuzungumzisha kwa mwaka mzima. When we finally said, hoja ni hii hapa, ijibuni ndio tuendelee na hii maneno matamu haya ya maridhiano. Jibu hizi hoja kwanza, na tunataka majibu in writing, kwa sababu tulikuwa tunapigwa pigwa nini maneno matamu. Tunasema no, we want it in writing. They finally came out in writing and they said no, basically to everything. Everything. Kwa hiyo it should be narrative, mjadala wa kisiasa should be tunaendaje kwenye, tunajiandaje na uchaguzi ujao katika mazingira ambayo hakuna guarantee kwamba yaliyotokea 2019 hayatatokea tena. Nazungumza 2019, maybe you people don't know what I'm talking about.
Kura zote.
2019 kwenye serikali za vijiji na mitaa. For the first time, na niwaambieni siasa zetu ni ngumu sana. I cannot begin to tell you. Sisi miaka yote huwa hatuna wagombea wa kutosha wa nafasi zozote zile zinazogombaniwa. Hatujawahi kuwa na kila mgombea katika kila nafasi inayogombaniwa. Haijawahi kutokea. For once in 2019 tulikuwa na 95% ya wagombea kwenye nafasi zote. Unazungumza more than 300,000 wagombea. For once tulikuwa na wagombea licha ya Magufuli, watu walijitokeza. Na Magufuli, what Magufuli did, kwa sababu apparently walipomwambia hakuamini kwamba hii Chadema ambayo imekuwa tulikuwa tumepigwa hasa baada ya hizi blows, continuous blows za miaka 4, imeweka wagombea 300,000. Desperate, desperate, desperate nini? Desperate circumstances call for desperate measures, sio? What he did was kuwaambia wale wasimamizi wa vijiji, wa uchaguzi, watendaji wa kata, wote wana CCM, hakikisheni hawa hakuna mgombea wa upinzani. Na katika hao 300,000 na ushe tuliowaweka, sio 3,000 kaka, vijiji vya Tanzania viko 16,000 na ngapi? Kila kijiji kina wagombea si chini ya 30.
Nilikuwa naongelea uchaguzi mkuu.
Na mimi nazungumzia 2019. Kwa hiyo 96% ya wagombea wetu ya hao 300,000 na ushe walienguliwa, yani walifutwa kwenye nini. It has never happened in this country's history. For the first time leo tuna wenye viti wa vijiji nchi nzima, nchi nzima hawajapigiwa kura, nchi nzima. Tuna wenye viti wa mitaa nchi nzima na wote ni wa CCM, hawajapigiwa kura. Sasa that was 2019. Next year tuna uchaguzi huo tena na tunajiandaa kweli, tunajiandaa. No, my nini kwenu ni kwamba ulizeni hivi, mbona mnajiandaa as if hakukuwa na 2019? Kwa sababu that is what gives me sleepless nights. Tunajiandaa as if 2019 didn't happen.
Yeah. Yes.
2020, 2020 nchi yetu ina majimbo 264 ya uchaguzi. Sawa.
Kuna wabunge wa kuchaguliwa 264. Kwenye bunge la sasa, katika hao wabunge 264, wabunge 28 walipita bila kupingwa.
Ukiondoa COVID-19.
Achana COVID-19, hao sio wabunge wa majimbo. Nazungumza wabunge wa majimbo. 28 members out of 264 ni kama 12% hivi. Kwa kwenye bunge lenu kuna wabunge, kuna asilimia 12 ya wabunge wote hawakupigiwa kura na mtu yeyote, na sio kwa sababu hakukuwa na wagombea, ni kwa sababu wagombea wa upinzani wa CHADEMA principally walienguliwa. Sasa ukitaka kujua, perspective is very important. 2015 mgombea mmoja tu ndio alienguliwa. 2010 walikuwa 8, walikuwa 16. 2005 walikuwa 8. 2020 ambako tulikuwa na wagombea wengi zaidi kuliko uchaguzi mwingine wowote, wagombea 28, actually wa kwetu ni 35 waliondolewa na majimbo 28 yakapita. Nini? Ukiangalia ni kina nani, Waziri Mkuu Majaliwa, nani, Nape, Ndugai, nani huyu Mwana Kikwete, January Makamba, wale wale. You should be telling us, nyinyi mnajiandaaje as if hakukuwa na 2020? Mbona mnakwenda kana kwamba hamjui kinachowasubiri? Pengine hiyo itatufanya tu pause na kusema tulianzishe. Tusipolianzisha, we should expect and we will not deserve to get anything.